Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wabaad. Napenda kuchukua fursa hii kuwaambia wote wale ambao walioasiliana na mimi na wakataka nikija katika mji wa Malindi niende nikawaangazie miradi yao na kuangazia changamoto ambazo ziko katika miradi kama hiyo. Napenda niwaambie kwamba sikuweza kutembelea miradi yote yenu kwa sababu hii safari haikuwa ni safari ya kuja kuangazia miradi, bali ilikuwa ni safari ya kifamilia. Lakini nimejitahidi familia kuiweka kando na kujaribu kuja kuangazia miradi yenu, lakini sikuweza kuangazia miradi yote. Na hapa ndipo napenda niwaambie ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, ya kwamba hii ni ishara tosha kuonesha ya kwamba changamoto ni nyingi, na iwapo hatutoweza kufanya mpango wa kuweza kupunguza au kuondosha changamoto kama hizi, basi zitazidi kuwa nyingi. Na moja katika mpango ambao kwamba lau ikiwa tutaafikiana na tuweze kutekeleza mpango kama huo, tutaweza kupunguza kiasi kikubwa cha matatizo kama hayo. Na miongoni mwa mpango kama huo ni mpango wa auqaf. Tukiwa tutaweza kufocus kwa auqaf, ikiwa tutaweza kujenga auqaf, basi bila shaka matatizo mengi yataweza kupungua au matatizo mengi yataweza kuondoka. Na ndivyo walivyofaulu watu tofauti katika dunia yetu hii. Ukiangalia jamii zile ambazo kwamba zimeweza kufaulu katika asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Ukiangalia jamii nyingi ambazo kwamba zimeweza kufaulu katika ardhi hii, utakuta ni zile jamii ambao zimeamua kujenga auqaf katika maeneo yao. Kwa hivyo hata sisi iwapo tutaweza kujenga auqaf, basi tutaweza kufanya mambo mengi katika miji yetu. Kwa hivyo mimi napenda nichukue fursa hii niwaambie wale ambao wenye uwezo, wale ambao wenye ardhi, basi iwapo mutaweza kutupatia ardhi, basi mimi niko tayari kuanzisha jengo la wakfu, ambapo kwamba wakfu kama huu utasaidia mambo mengi. Yatapungua haya mambo ya kuwatangazia wagonjwa na madarisi kwa jumla pamoja na misikiti. Insha Allah, iwapo tutafaulu katika hili la kujenga auqaf, basi bila shaka ni wagonjwa wengi ambao watakuwa wakisaidika kupitia auqaf, misikiti mingi itakuwa yasaidika kupitia auqaf na hata madaris, na hatutokuwa tukiangazia matatizo. Kwa hivyo mimi natoa ni kama challenge hii, ikiwa atajitokeza awe ni mtu mmoja ni wawili, waseme kipande cha ardhi hiki, basi mimi niko tayari tuanzishe msingi wa wakfu, na baada ya hapo nina imani ni watu wengi ambao kwamba wataweza kuchangia, mwenye shilingi moja, mwenye shilingi mbili, na inshallah wakfu utaweza kusimama na inshallah matatizo yatapungua. Kinyume ya hapo, iwapo tutakuwa hatuna auqaf sisi, basi tuelewe kwamba matatizo yatakuwa ni mengi, na kila siku atakuwa akiitwa Abu Shuraim kuja kuwatangazia wagonjwa na kutangazia changamoto za madrasa na changamoto za misikiti. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.